Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Wapo kwa upande wa Azam, pengine kujaribu kuziba njia, wakifahamu Simba ina wachezaji hatari.
Umiliki kwa Azam, mali imewekwa pembeni. Idi Nado, Idi Nado amecheza ndani katika nafasi, Sillah akataliwa, Sillah! Ni bao la mapema kabisa ndani ya Benjamin Mkapa. Ni Jibril Sillah, ni yule yule ambaye alisema kwamba kila mmoja atachanganyikiwa kwa wakati wake. Aliwachanganya watani, anamchanganya mtani mwingine. Nyota wa zamani wa Tengus waliupora mpira kwa haraka. Feisal Salum Abdallah akamwekea Idi Nado kwa gula kushoto, akaupeleka mpira, akapiga ya kwanza, akarudi ya pili, akaweka ndani ya net.
Ni wakati ambao Azam walikuwa wanaisubiri tu nafasi baada ya kuchukua mpira ambao ulikuwa kwa Simba, lakini shambulizi la counter attack ndilo ambalo wamelifanya na kwenda kupata hiki ambacho wamekipata. Jibril Sillah anaandika bao lake la sita msimu huu, bao ambalo linawatanguliza kwenye mchezo huu, na nafikiri hiki ndicho ambacho walikuwa wamekipanga zaidi, namna ya kwenda kujibu.
Faisal ameujaza ndani, unachezwa Idi Nado, bado mpira uko juu juu, wanaocheza tena kwa kichwa, wanaondoka sasa. Kibu Dennis, Kibu Dennis Prosper, Kibu anasogea tena, Kibu Dennis Prosper anapitisha mali katika nafasi ya Elie Mpanzu, Elie Mpanzu! Wow! The Catalyst, Elie Mpanzu, mwamba wa misimu yote, anawanyanyua tena maelfu ya mashabiki wa Simba Sports. Sasa ya Kinshasa, kutoka Kinshasa DRC, Elie Mpanzu, Mr MVP wa Coupe du Congo, ndani ya Dar es Salaam, ndani ya Benjamin Mkapa. Kazi kubwa alifanya Kibu Denis Prosper, alikimbia na mali, akawa na option mbili, apeleke Ivory Coast au apeleke Congo, akachagua Congo, naye Elie Mpanzu akaandika bao la kusawazisha.
Alipita katikati yao Kibu Dennis kama anaenda Galilaya, akachagua wapi pa kuweka, alitazama kushoto akatazama na kulia, side mirror zile, akamwona Elie Mpanzu ndiye ambaye yupo kwenye nafasi nzuri ya kuweza kusawazisha.
Akisogea zaidi Kapombe, Kibu Dennis, Kibu ni foul. Jean Charles Ahoua, kipenga kimesikika, ameujaza ndani, anacheza kwa kichwa. Wow! Abdurazak Hamza ni yeye, ni yeye. Dakika 75 ya mchezo anawarudisha tena kati wa Okamikato wa Azam Complex, wakishangilia kwa nguvu dabi ya Mzizima.
Kwa huru Abdurazak Hamza katika kufanya uamuzi, mpira ambao umepigwa kama anakwenda kwenye swimming pool kuogelea, alidive na kujaza heda mpira ambao unakwenda kutikisa nyavu na kuandika bao la pili, wakiwa wameduaa tu walinzi wa Azam. Sehemu kama hizi ndo tunasikia changanya maharage, kila mmoja awe na mwenzake, lakini wachezaji wawili wa Simba walipeana company, Kibu na Hamza. Bao la pili.
Zidi Chilambo Nathaniel, Cheickna Diakite, Fei Toto ameujaza mpira mrefu, Zidane Sereri katika nafasi, oh! Anakataliwa, hatari langoni, oh! Wanasawazisha Azam. Ni Zidane Sereri, sio Zinedine Zidane Zizou. Wanaiweka kati mechi ya dabi ya Mzizima. Zinedine Zidane Zizou huyu ni kama mrithi wake kwa hiki ambacho amekifanya. Amefunga bao zuri, bao la jitihada wajada, akiwanyanyua mashabiki wa Azam. Faisal Salum amelitengeneza bao hili, what a pass!
Alianza kuchora 360 Faisal Salum kabla ya kutazama wapi alipo Zidane Sereri.
Amekimbia nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba, macho juu akitazama mpira, akafanikiwa pia kutana nao, akausindikiza kwenye net na kuandika bao la kusawazisha, bao la pili. Amepita katikati wakati ambao Kamara anajaribu kugusa mpira aliukosa, na Zidane akaenda kuseleleka nao mpaka ndani ya net.
Azam.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.